Siri ya kuonekana, siri ya kuonekana mkuu au mkubwa, au siri ya kuwa mkubwa au mkuu katika ufalme wa Mungu. Siri ya kuonekana, siri ya kuwa mkuu au mkubwa katika ufalme wa Mungu. Iko siri imefichika hapo, iko siri. Bwana asifiwe. Tuombe. Baba Mungu, muumba mbingu na nchi, tuko mbele zako Mungu asubuhi hii njema uliyoifanya. Tawala sasa Mungu kwa Roho Mtakatifu, tukuone Baba ukituhudumia, tukuone Baba ukitembea katikati yetu, tukuone Baba ukishuka. Nikiapisha nguvu za adui shetani kwa jina la Yesu Kristo, imekwisha shindwa. Roho ya utulivu, roho ya kuelewa, roho ya kutulia mbele zako ituatamie sasa, katika jina la Yesu Kristo Mwokozi uliye hai, amen. Fungua kitabu chako cha Mathayo, Mathayo sura ya 18. Mathayo sura ya 18. Taanza kusoma mstari wa kwanza. Wewe andika mstari wa kwanza mpaka wa 4. Mimi nitasoma kwanza mstari mmoja. Ile wanafunzi wakamwendea Yesu wakisema, ni nani basi aliye mkuu katika ufalme wa mbinguni? Akaita mtoto mmoja akamweka katikati yao. Taacha hapo kwanza. Wanafunzi sahihi wakamwendea Yesu, wakamwendea Yesu. Inawezekana katikati yao palitokea mashindano, palitokea mashindano. Petro anamwona Yohana kwamba mimi na wewe, mimi ni mkuu au mkubwa kuliko wewe. Yakobo anamwangalia Yuda, anasema wewe na mimi katika viwango tulivyo navyo hauniwezi. Sasa mustakabali au muafaka wa jambo hilo lifikishwe mbele ya mwalimu, mbele ya Yesu. Wakaenda saa hii Wasipate majibu. Wakamuuliza Yesu, ni nani aliye mkuu katika ufalme wa Mungu? Nilijua inawezekana Yesu angewakemea, angewaambia nyinyi mambo ya ukuu mnayatakia nini? Mambo ya ukubwa mnayatakia nini? Kwa sababu hilo ndilo kila mmoja analotamani katika sehemu yake, katika huduma ulionayo, katika kazi, katika mafanikio ya nje, mafanikio ya ndani. Kila mtu wazo anatamani awe mkubwa. Kwenye uimbaji niwe mkubwa, kwenye kuhubiri niwe mkubwa, kwenye kuomba niwe mkubwa, kwenye muonekano mbele za watu niwe mkuu. Sasa swali inaenda kwa Yesu, ni nani aliye mkuu? Tujibu. Twataka majibu, twataka majibu. Aliye mkubwa katikati yetu, aliye mkuu katikati yetu ni nani? Bwana asifiwe. Yesu akamchukua mtoto mdogo akamweka katikati yao. Bwana asifiwe. Akamweka katikati yao, akamweka katikati yao. Wao wanataka ukubwa, Yesu akamchukua mtoto mdogo akamweka katikati yao. Alafu akasemaje? Sasa nataka msomaji wangu asifiwe, tunaenda makini sasa.
8 mstari wa 3 akasema, amini nawaambia,
Ehe, mstari wa Amini nawaambia,
msipoongoka na kuwa kama vitoto,
msipoongoka na kuwa kama mitoto,
hamtaingia kamwe katika ufalme wa mbinguni.
hamtaingia kamwe katika ufalme wa mbinguni.
Basi
Basi
yeyote ajinyenyekeshaye mwenyewe
yoyote ajinyenyekeshaye mwenyewe
kama mtoto huyu,
kama mtoto huyu,
huyo ndiye aliye mkuu katika ufalme.
huyo ndiye aliye mkuu katika ufalme wa Mungu. Shangaa, wanaulizana. Yesu akamweka mtoto katikati yao, hakubisha kwamba ukuu sio wenu, ukubwa hautakiwi kuwa nao. Yesu hakubishana nao, akasema lakini principle, kanuni ya kimungu, ili katika ufalme wa Mungu uonekane kuwa ni mtu wa tofauti, uonekane kuwa ni mtu mwingine. Akamweka mtoto mdogo katikati yao, akasema nawaambieni, amini amini nawaambieni, msipoongoka na kuwa kama mtoto huyu niliyeweka katikati yenu, hakika hamtaingia kamwe katika ufalme wa Mungu msipoongoka. Maana yake nini? Katika ile hali ya maisha tunayopitia, katika hali ya kanisa, katika hali ya huduma, katika hali ulionayo, katika cheo, kazi, katika kitu chochote unachokifanya, usipogeuka, maana ya kuongoka, usipogeuka kimtazamo, usipogeuka, usipobadilika na kuwa kama mtoto mdogo, hauwezi kuingia kamwe katika ufalme wa Mungu.
Usipogeuzwa na kuwa kama mtoto mdogo, hauwezi kamwe, hauwezi kamwe. Unapenda kuangalia, unapenda kuwa mkubwa, unapenda kuwa mkubwa katika ufalme wa Mungu, lakini tu usipokuwa kama mtoto mdogo, sio tu kuishia kupenda nani aliye mkubwa, lakini hata katika ufalme huo nahakikishia kama kuna kamwe hauwezi kuingia, sio kuwa mkubwa tu, usipokuwa kama mtoto mdogo. Alafu jibu anatoa mstari wa 4, anasema ajinyenyekeshaye, ajinyenyekeshaye kama mtoto huyu ndiye aliye mkuu katika ufalme wa Mungu. Bwana asifiwe. Ajinyenyekeshaye, ajinyenyekeshaye kama mtoto. Kwa nini alisema hivi? Kwa sababu alijua ipo siku utakuwa na wadhifa fulani, aidha kwenye kanisa, aidha ulipo, aidha kazini, aidha mtaani, aidha katika nchi, na watu wote hai tunasaka, unataka hela uwe mkubwa katika hela, unasaka hivi na hivi, unajibidisha ili watu wakuone kwamba sasa huyu miongoni mwa watu ni mtu. Lakini katika sura ya Mungu, Mungu ana mtazamo gani kwa mtu? Anasema akamweka mtoto, akasema hii sasa katika ufalme wa Mungu uonekane kwa mkubwa, kwa mkuu, ni lazima uongoke, lazima ubadilike. Hata kama unajiona kitu gani, hata kama unajiona najua kuimba, hata kama unajiona najua kuhubiri, hata kama unajiona mimi nikisimama kuomba watu wengine wanasema Yesu sana, huyu ndio mwenyewe. Lakini katika ufalme wa Mungu, Mungu hatambui kwamba ni mkuu katika ufalme wa Mungu. Anasema ananyenyekeza, anasema aliyebadilika, aliyegeuka na kuwa kama mtoto mdogo, huyo ndio namhesabu mkuu. Bwana asifiwe. Kwa sababu angeiacha hivi, angesema tu wewe ukiomba sana ndio mkuu katika ufalme wa Mungu, wewe ukihubiri sana ndiye mkuu katika ufalme wa Mungu, wewe ukiimba sana ndiye mkuu katika ufalme wa Mungu. Alijua madhara, alijua kitakachotokea mbele ni nini, kwa sababu ukishakuwa katika hali hiyo kitainuka kiburi, na kikiinuka kiburi, kwa sababu wewe una nyadhifa fulani, una ukuu fulani, una cheo fulani, kakiburi katainuka, na kisha kikishainuka, akitokea mtu mwingine akakushusha, akakusema vibaya, utakwazika. Utamwambia, unajua mimi ni nani? Unajua kama mimi ni mhubiri wako? Unajua kama mimi ni mwalimu wako? Sasa nitakuonyesha. Kwa hiyo wewe utaanguka chini. Kwa sababu hiyo akasema hivi sasa nafasi yako katika ufalme wa Mungu, Mungu akuone mwingine, lazima ubadilike uwe kama mtoto. Haijalishi unahubiri, unaimba, unafanya chochote, upo nyadhifa gani, rais, ni yoyote, ni mbunge, lakini katika ufalme wa Mungu lazima ubadilike, ugeuze, uwe kama mtoto, uwe kama mtoto, kama mtoto. Sikiliza, unajua mtoto ziko kama sifa tatu ambazo ukiwa nazo ni rahisi kushinda. Kwa mtoto hiyo wanaamini Mtoto yeye ana yuko hapo au anajishusha, anajua mzazi hata kanionea, anajua kaka hata kanionea, anajua dada hata kanionea, anajua huyu mshirika mwenzake hata kanionea. Kabla ya mtoto katika ufalme wa Mungu huwa anashuka, anajua isi kuonewa si. Alafu mtoto ana tabia ya kusamehe. Hata ukimkosea anasamehe. Mkisha kana anaachilia, anasahau. Mempiga sasa, baada ya dakika ngapi anakufuata, mama njoo mama, asasahau kipigo alichopigwa dakika 5 zilizopita. Sasa katika ufalme wa Mungu mtu anakuwa ageuzwe. Ndio maana ya kuokoka. Maana unakuwa katika nyumba ya Bwana. Sikiliza. Tunaishi katika dunia yenye maovu. Utaudhiwa uwe na nini, uwe unafanya kitu, utaudhiwa. Utasengenywa tu, uwe nani, uwe nani. Watakunena vibaya, uwe mchungaji, uwe nani. Watakusema. Ufanye vizuri, ufanye vibaya, malizia iko pale pale. Iko pale pale. Iko pale pale. Lakini kinachosaidia kwa watu katika ufalme wa Mungu ambao Mungu anawasudia ni hao ni giant, ni watu wazito, ni watu wakubwa katika ufalme wako. Wanapokutana changamoto kama hizo, kazi yake ni moja tu. Anasema, ndugu yangu ndio amenikosea, ndugu yangu ndio amenisema vibaya, lakini naachilia, lakini nasamehe, kwa sababu yeye ni mtoto, ameongoka, amegeuka, hahesabu, anavumilia, anaachilia. Asipoongoka hatauingia ufalme wa Mungu. Usipoongoka kama mtoto hautauingia, kwa sababu maudhi yapo, kusema kupo, kusema kudharauliwa kupo, watakuinukia watu. Hey, watakuinukia watu. Hey, na wewe ushatoka hapo. Mimi hapa sasa. Hey, unajua mimi hapa sasa nimeshatoka kuchapa maombi yangu tatu kavu, unatamba katika ulimwengu, unaona uwepo wa Bwana, lakini ukitoka na kuomba utaomba wewe. Sasa kama hujaongoka, kazi inaanza hapo na kuomba maisha hapo. Unijui, nitakuhukumu sasa, nitashusha moto wa Mungu ukuunguze. Mungu anakuambia sikiliza, katika ufalme wangu hata kama unaomba sana, lakini kuna saa unatakiwa ugeuzwe, ubadilishwe, uwe kama mtoto mdogo, achilia mengine yapuuze, ili uingie ufalme wa Mungu. Maana tuna katika nyakati za sasa watu wote tunasubiria, tunatazamia kuingia katika ufalme wa Mungu. Ndio kigezo namba moja, kipaumbele namba moja. Ukifanya vyote ukaukosa ufalme, ni kazi bure. Uimbe sana, uhubiri sana, ufanye sana, utoe sadaka sana, lakini ni kazi bure kama unaukosa ufalme. Na ndio maana anasema nisikilize, msipoongoka kama mtoto hamtauingia kamwe. Manake kati never hautaingia kama haujabadilika, hujabadilishwa. Kuna vingine ndio ujishushe, maana unaposema ajinyenyekeza kama mtoto ndiye aliye mkuu. Unasema nasimama kama mimi ndio ni mhubiri mzuri, lakini ndugu yangu ametamka. Kuna mwingine kwa akikuongea maneno hata makali au shida, kwamba mbona huyu ananiambia maneno haya, wakati mimi ni kiongozi wake, wakati mimi ni hivi, lakini yeye akajiachilia. Biblia inasema kuna kizazi kitainuka ambacho meno yao ni kama kisu, meno yao ni kama panga. Sasa wewe upo katika kizazi cha Ufalme wa Mungu utausikia. Nimeona hivi, nimesema, nimesikia. Na mimi kwa nini niseme? Kwa nini niseme? Kwa nini niseme? Kanionea, kanionea, kanionea mimi. Sasa nasusa, naacha, naacha, nasusa. Kwa Mungu naonekana uko chini, lakini watu wa Mungu wanaotafuta ukuu katika ufalme wa Mungu, anasema unatakiwa uwe unyenyekeze. Kwenye tafsiri anakuambia uwe katika nafasi ya chini, low position. Hata kama najua kitu fulani, lakini kuna saa natakiwa niwe katika low position, nafasi ya chini tu. Hapo ndio ulimwengu au ufalme wa Mungu unaanza kukuangalia kwa jicho lingine. Ni wengi wanatafuta ukuu, ndio hata hili jambo likawasumbua wanafunzi, kwa sababu wengi wanatafuta ukuu. Tunafanya vyote tuwe katika nafasi fulani, tumlingane Bwana, tuwe wakuu katika ufalme wa Mungu. Sio siri wala sio vibaya, ndivyo ilivyo. Kujitahidi kote ili uwe katika position fulani, na wengine walioko nyuma yako nao wanatamani wawe kama wewe au wazidi, wanatamani. Lakini mwingine anatamani hivyo akizani kwamba nikizani siku nikisimama pale madhabahuni nikihubiri baada ya siku ya Jumapili watu wakanitoka wakanipongeza, ni hapo sasa nitatoka, mimi ndio mtumishi mkubwa. Haleluya, haleluya, haleluya. Siku mtu kama huyo yakimkuta matatizo, mkamalizwa. Lakini katika ufalme wa Mungu, hata kama unasubiria uwe mtu wa kiwango fulani katika ulimwengu wa Mungu, ni lazima ujifunze kunyenyekea kama mtoto mdogo, kujishusha. Hata kama nafasi yako ni kubwa, lazima kuna namna ya kujishusha. Hata kama umesikia umesemwa, ingawa unajiona katika nafasi fulani, ni kujishusha, ni kunyenyekea, ni kunyenyekea, kwa sababu makwazo hayana kuliko, na watu wanainuliwa ili kukukwamisha na njia katika njia ya ufalme wa Mungu. Na watu, hii ndio sifa binadamu anapenda kuwa proud, kujivuna, kujivuna, kujivuna. Mimi Yesu akaona kwamba nasemaje? Wakita tuulize nani aliye mkuu? Jibu la Yesu likawa tofauti. Aliye chini, aliyenyenyekeza, huyu ndiye aliye mkuu. Ndio vile nasema katika kile kitabu cha Mathayo 23:11 na 12, anasema atakayekuwa kiongozi ndiye atakayekuwa mtumishi wa wote. Ajinyenyekezaye huyu atainuliwa, ajidhilie huyo atakwezwa, na ajikwezaye huyu atashushwa. Mathayo 23:11 na 12. 11 na 12. Tena haraka, nataka niingie kwenye pointi.
Yesu. Mathayo 23:11, maandiko anasema, naye aliye mkubwa wenu atakuwa mtumishi wenu,
Aliye mkubwa atakuwa mtumishi,
na yeyote atakayejikweza atadhiriwa,
na yeyote atakayejiinua atashushwa,
na yeyote atakayejidhili atakwezwa.
na yeyote atakayejishusha. Na hicho ndicho kinachowakuta watu wengi leo.
Unajua mimi nikiangalia viwango vya kanisa hili, na mimi nishawahi kusikia nikacheka. Mimi ndio mwinjilisti wa kanisa hili. Ni mwinjilisti wa kanisa hili. Kwa hiyo Mungu ana vipimo. Sasa bwana, sasa wewe kweli mkuu ni mwinjilisti wa kanisa hili. Subiri nione sasa. Mimi ni mwalimu. Kweli ni vizuri kuwa mwalimu, kuwa mwinjilisti, kuwa mchungaji, kuwa nani. Ni vizuri kutamani mema, kutamani ukuu katika ufalme. Kwa hiyo wewe Mungu akujua principle, kanuni ya Mungu kwamba ukiwa hivi, ukitaka kuwa hivi, sharti ushuke chini. Ukitaka ukuu na utaka, sharti uwe kama mtoto, unyenyekee, ushuke. Kwa utaona kuna saa utaona mbona sasa hawani recognize, hawanitambui. Mtu anapenda recognition, atambulike kwamba mimi ni mtu fulani. Sasa mbona nitambue kama mimi ni mwinjilisti? Mtu anaenda, moyo unashuka, moyo unanyong'onyea, moyo unanyong'onyea. Mbona hawanitambui kama mwalimu mkubwa? Moyo unaenda unanyong'onyea, unanyong'onyea, mwisho wa siku kitu cha kutokea anaacha. Kwa sababu alianza kwa kujiposition, kwa kujiweka nafasi fulani. Kwa hiyo ikitokea sasa watu hawamzingatii, imeisha. Mimi mbona wanijui, mbona mimi naimba vizuri, lakini hawani treat, hawani handle, hawanihudumii kama ninavyostahili. Ukishakuwa hivyo sasa, na Mungu anaacha aone, je, kuna sababu Mungu anaacha ili aone principle yake kwamba ukitaka kuwa mkuu sharti ushuke, sharti ushuke, sharti unyenyekee, uwe chini. Unapodharauliwa ushuke sana, lakini unajua unaenda wapi wewe na Mungu wako. Unajua kazi yako ni ushuhudia ule ufalme wa Mungu. Unajua hiyo maana ndio kipaumbele, vingine visikusimamishe njiani. Unajua. Wakati nasoma kuna wengine nikaga nikiwaza nacheka sana. Unajua ikifika kipindi cha dini kile, tunagawanya madarasa. Hawa si wa Kasibeta wa nini, hawa wa RC, wa Roman Catholic, si wengine wa Sabato, Waislamu, kila watu wanakuwa madarasa yao. Madarasa yao. Sasa nikazua mtaruku au mtafaruku, wakainuka viongozi, kwa sababu darasa la Wapentekoste hili hilo linalofuata huko wa RC, huko anaimba pambio, huko nako anaimba. Sasa kumbe watu wanasikiliza, muda wa neno la Mungu limefika, wakiona nimekaribishwa, wakisikia sauti tu, watu kwa kwenye darasa la Wakatoliki na wanahama na viti vyao. Sasa viongozi wakainuka, wakainuka. Hey, nyie namna gani? Yaani nyie mna dini yenu. Watu na Biblia inasema popote palipo na mzoga ndipo tai wanapokusanyika. Bwana asifiwe. Huna haja ya kujitangaza, mwache Bwana ajitangaze. Wanakuja huku wanakaa na wengine wanafurahi. Sasa mpaka sasa, unajua huwa lazima uwe makini, kwa sababu yaani kuna saa watu wanatamani wewe tu Yaani kila ikifika kipindi cha nini wewe uhubiri, mtu kitabu gani anakufuata? Kabla kipindi kinaanza kwanza, mnaingia kwenye madarasa. Leo unahubiri wewe, unahubiri wewe, naambia wewe ingia kwenye nani? Mimi sijui. Unahubiri wewe. Ili atoke darasani kwake mapema kwenye labda ni Mkatoliki aje. Mimi naambia njooni mwingie. Kwa akija akaona sihubiri siku hiyo, kumbe na mimi namtaka tu aingie asikize watu wengine. Kwa hiyo akaona anakuangalia. Wewe unaambia unahubiri leo vipi? Na mimi kama sielewi. Na mimi nasikia neno la Mungu. Sasa kumbe unajua kwenye kutembea au kushangaa, wale viongozi wa RC unakuja jamaa anafundisha. Sasa wao kwa sababu ni viongozi, wao nao wanatamani, lakini sasa hakuna namna. Wanataka tuone huyu mbona akiwa nje tuko naye kwenye vitu, mbona yani huwezi kumwamini. Kwanza anaonekana kama ni mtu asiyependa kuongea, kama na aibu. Lakini sasa mbona tunasikia hivi? Wakatamani, wakaenda kuwafuata viongozi, wakasema bwana, tunaomba siku moja tufanye ibada ya pamoja kati ya RC na nyinyi. Wakaja tukasema okay, subiri basi tuwape ni majina. Wakanifuata, maana waliniambia niwe ni kiongozi, nikakataa. Nikamwambia nyie chagueni viongozi, ila mkiwa mnataka ushauri nini naweza mkanifuata niwape ushauri, lakini mimi okay sawa. Kwa hiyo wakanifuata, bwana, wametuambia hivi na hivi na hivi, inakuwaje? Nikamwambia waruhusu si, nikamwambia kwanza ibada inafanyikaje? Wakasema tuna ibada inafanyika, tunaimba sisi, tuko hapo, tunaimba wao, tunaingia sisi, wao wanasema neno kwa dakika fulani, alafu kutoka hapo tunaingia sisi tunapiga injili. Akasema ruhusu. Wakaruhusu. Ikafika siku wakasema basi mtumishi tunajiandaa kwa ajili ya nini? Ya neno. Akasema sana shida. Tumeimba, watu wamejaa, sababu tulikuwa wengi, wala si ni wengi. Wao kafika muda wa neno la Mungu, wakasimama wao wakafunua, na mimi nakaa chini nawasikiza kwa makini. Wakafungua neno la Mungu, akasoma tu nini Injili kama ilivyoandikwa kwa kitabu fulani fulani, kafunga, akaenda kukaa. Sema sasa tunakaribisha muda wa Injili. Mtumishi wa Mungu karibu. Sema sawa sawa, muda wa Injili. Nilipofundisha walibaki midomo wazi. Sasa wakatazamia kwa namna watu waliofurahi siku hiyo hakuna mfano. Wakatazamia mimi niwe mtu aina fulani, kwamba nikitoka labda niweze kama wao wanavyotembea, yani yeye ni mtumishi, yani wao na mimi nikitoka nacheka tu na watu na nipo kawaida. Yaani unajua mtu anakutazama kwa jicho la kukuadmire kwamba hiyo jamaa anajijua hajijui. Na wewe unaona naye mimi najijua, lakini siri ya ufalme wa Mungu, siri ya kuwa mkuu, siri ya kuwa mkubwa ni lazima kujishusha kama mtoto mdogo, ili Bwana akuinue mwenyewe. Bwana asifiwe. Lazima unyenyekeze, nyenyekeze. Jamaa kanifuata kanishika mkono, kiongozi wao akamwambia, wewe jamaa ndio uko namna hii? Akamwambia nini? Mimi ningepata kama hivyo wewe. Naambia na kimwambia anasema na upate kama mimi, kwa sababu kama hivyo ulivyo upo hivi. Je, ukiwa hivi vingine itakuwaje? Kwa sababu siri ya ufalme wa Mungu, usipobadilishwa fikra, usipogeuza mtazamo na kuwa kama mtoto, hauingii ufalme. Utaishia kwenye sifa, kwenye kujua, kwenye kujielewa, kwenye kujiona wewe ni nani, kwenye kujipa nafasi. Lakini nafasi wa Mungu ndio anatoa. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe.
Kwa sababu ya kunyenyekeza. Kwa sababu kwa nini wewe? Kwa nini wewe ukawa mtoto mdogo? Kwa sababu ukishafikia vitu vingine sio vya kuvitamani sana, kwa sababu ukishakuwa unapanda katika viwango vya kiroho, mafanikio yoyote yale na levels au viwango vya kukabiliana na vita vinakuwa vikubwa. Kwa sababu watu kama ni kijana tanganya amina mimi mbishi. Kwa hiyo watu wanakutengenezea kukuamini, na kama haujakuwa chini kunyenyekeza kwa Mungu, mwisho wa siku ni kutumia fursa, kutumia njia ya Bwana kwa njia zako. Nadhani mmenielewa. Sio watu wanakupenda jamani, mtumishi, oh, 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 oh. Sipo geuka na kuwa kama mtoto. Makosa yako geuka, nyenyekea, samehe, achilia. Ukisikia usikae na bwana mtoto mdogo akae na kitu, akae na mzigo moyoni. Nimesikia umesema, sasa mimi nitaoa, akae navyo. Na Mungu kwa nini anataka uwe kama mtoto? Kwa sababu anataka anapokuja kuchukua kanisa akuone una kitu, udaiwi, hauna mtu moyoni, haujashika kitu, mwenzako alikupiga shavu moja, wewe umeshasahau, umesikia mtu mwingine akusema, kwa sababu ipo uwe nani uwe nani, lazima ugeuke uwe kama mtoto, ujishushe, unyenyekee ni lazima, ni lazima. Juzi tu juzi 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 nipo kazini, nikampigia mwingine alikuwa kwenye nafasi nyingine ya kazini, ambaye bwana, sehemu fulani umemweka mtu? Sijamweka. Kwa sababu hujamweka mtu, wakati wewe kama hujamweka mtu unaniambia mimi, unanipigia simu unaniambia kwamba mimi sijaweka mtu. Kwa nini hujaniambia? Usijibu kama hivyo. Wewe kama nani? Unajibu kainuka. Wewe kama nani? Unajibu kama hivyo. Unaniambia kama hivyo. Mbona hujaweka? Unaniuliza mimi. Wewe si nani? Mimi kwanza hapa tunanikiwa kazi na chaka. Nikakata simu da. Nikasema kavurugwa na kazi. Nikaulizia watu wengine, huyu mtu ana watu wangapi? Ana watu wa fulani, watu wenyewe kwenye kazi wazito, ndio maana ka panic. Sasa alivyokuwa anaongea na mimi, na mimi ningesema sasa niinuke na ile hali, sasa tuanze kujibishana, kingeoga kitu kingine. Akata simu, kamtafuta mtu, kama sikiza, sikiza mimi ninakaa kwenye nafasi ya kule, sawa, kule hamna mtu. Nikawasha sahau kama mtu alinipokea, na sio kawaida yake. Ni mdada mtu mzima, ni kama dada zangu mimi wa miaka sasa hivi na 40, na yaani ni mdada mtu mzima. Kwa hiyo sasa nikasema huyu nimekuta nini? Nikaachana naye. Nikamweka mtu mwingine, kazi ikaisha. Jana nafika na nipo njiani naingia karibia kufika kazini, namuona nipo mimi natembea, namuona akakaa kwenye kama kwenye nguzo fulani. Nikawa napita. Afadhali bwana nimekuona. Kwanza akaanza kucheka. Afadhali nimekuona bwana. Ndugu yangu naomba unisamehe. Nikamwambia mimi nilikuelewa wewe ulikuwa uko sawa. Naomba unisamehe bwana. Kweli yani nilivurugwa, wamenivuruga, wamenipangia watu hawaeleweki. Kaambia mimi sina kitu. Mimi nishaachilia tangu jana. Kweli nisamehe bwana.
Isha isha. Lakini mimi nikamhesabu yule katika ufalme wa Mungu aliyekubali hata kujishusha, ingawa ni mtu mzima, kuomba msamaha, nikamhesabu ni mtu mwingine katika ufalme wa Mungu. Na ndivyo ilivyo, ajinyenyekezaye kama mtoto mdogo ndiye aliye mkuu katika ufalme. Sikiza kwambie, ona unavyozani kati ya zamani na sasa. Unaona migogoro hii, watu sasa vijana ndoa zikai hazinini, kilichokosekana ni nini? Kilichokosekana ni nini? Kila mtu kutaka kuwa juu. Wewe umesoma, nimesoma, unafanya kazi, na mimi nafanya kazi. Utaniambia nini? Mtu kusema statement au kauli ndogo ya kwamba nisamehe nimekosea ni kazi, ni ngumu. Kwa mwisho wa siku ni mpasuko. Mwisho wa siku zile ndoa za wakina mama zetu nyuma tunazikosa. Kwa mtu akaa miaka 30, kakaa miaka, tunazikosa kwa sababu kila mtu sasa anatamani kuwa mkubwa na position katika principle, kanuni ya ufalme wa Mungu. Lazima ili watu wakuseme natamani niwe kama ndoa ya yule. Ni lazima ndani yako kuwe na siri ya kunyenyekea, kwa sababu mikwaruzo ipo, kukosea upo, lakini mpoje? Umejishushaje? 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 Si kwa mwanaume, si kwa mwanamke. Mwanaume nao, mimi baba ni mwanaume, mimi nini? Hata kuna saa unaona kabisa hapa mama au mke anazungumza kitu cha busara na cha msingi. Mwisho wa siku ni kushushwa chini kwa sababu mmejiinua. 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 Sababu siku tuko kazini, nikagusia, nikachokoza hiyo mada. Nikasema, nyie kwa nini sasa hivi leo watu wanaongea, fulani amekaa na mtu kwenye uchumba si miaka mingapi, kuingia kwenye ndoa si miezi miwili si mingapi, kaachika. Nikamwambia, kwa nini mnajua sababu ya kuachika kwa mtu ni nini? Ana wasifa. Ana wasifa. Mimi ni mtu mkubwa, ni maarufu, nina hela, nina nini. Lakini hakujua kwamba nikishaingia kwenye ndani ya familia lazima ninyenyekee, lazima mimi nishuke. Yeye position hiyo haitaki. Mwisho wa siku kuvurugika. Sasa yule dada nikajua sasa ndio mtazamo wa watu ambao sasa hivi tupo kwenye hatari. Akasema unajua mama zetu walikuwa wajinga. Wana mambo wote walikuwa wajinga. Walikuwa wanakaa tu nyumbani, hawajui kutafuta kazi, hawajui kwa baba yeye ndio anakuwa yeye anajua kulini. Kwa hiyo mwisho wa siku anavumilia tu. Sasa hivi mtu anaongea kitu kama hiko. Yeye anavumilia tu. Wewe nikamsikiliza. Yeye anavumilia tu. Wewe sasa hivi wote mnanisumbua mimi. Mimi natafuta hela. Si hapa tupo kazini wote. Natafuta hela yangu. Hapo nisumbue nini? Kila kosekana ni kushuka, kunyenyekea, nyenyekea. Nyenyekea. Huo ndio hatari tulionao. Huyu kichwa, huyu kichwa. Bwana asifiwe. Nenda haraka tumalize. Point. Kwa nini tuwe wanyenyekevu? Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini tuwe wanyenyekevu? Sababu ya kwanza, kwa sababu Mungu ndiye anayewaangalia watu hao. Kwa sababu Mungu ndiye anayewaangalia watu hao na ndiyo anaowataka. Andika hiyo. Kwa Ndiye anayewaangalia watu hao na ndiyo anaowataka, kwa sababu Mungu ndiye anayewaangalia watu hao na ndiyo anaowataka, na ndiyo anaowataka. Tusome Isaya 66 mstari wa 2. Isaya 66:2.
Soma katika jina la Yesu. Isaya 66:2, maandiko anasema, maana mkono wangu ndio uliofanya hivi vyote,
Maana mkono wangu ndio uliofanya hivi vyote,
vitu hivi vyote vinapata kutokea,
vitu hivi vyote vinapata kutokea, asema Bwana.
asema Bwana. Lakini mtu huyu ndiye nitakayemwangalia,
Lakini mtu huyu ndiye nitakayemwangalia, aliye mnyonge, mwenye roho iliyopondeka,
mtu aliye mnyonge, mwenye roho iliyopondeka, atetemekaye asikiapo neno langu.
atetemekaye asikiapo neno langu. Inatosha. Vyote kavifanya yeye, kavifanya yeye. Huduma katoa yeye, kazi katoa yeye, mke katoa yeye, mme katoa yeye. Lakini ni kitu gani? Ni mtu gani anayemwangalia? Anayemwangalia akiwa katika kiti chake cha enzi, anasema mtu huyu ndiye nitakayemwangalia, aliye mnyonge. Nini maana ya mnyonge? Sio nyingine, anasema aliye mnyenyekevu ndiye nitakayemwangalia, anayetetemeka anaposikia neno langu, anayetetemeka, anayeshuka, huyo ndiye mbingu zinatoa macho yake, mbingu zinamtafuta huyo, huyo, huyo ndiye nitakayemwangalia. Sikiliza, asemi huyu ndiye nitakayemwangalia aliye mchungaji, huyu ndiye nitakayemwangalia aliye mwinjilisti, huyu ndiye nitakayemwangalia aliye mwalimu, huyu ndiye nitakayemwangalia aliye mwimbaji. Anasema mtu nitakayemwangalia mimi aliye mnyonge, aliye mnyenyekevu, anayetetemeka asikiapo neno langu. Haijalishi ni mwinjilisti, mwinjilisti atakayeangaliwa ni yule mwinjilisti aliye mnyenyekevu, mchungaji atakayeangaliwa ni yule mchungaji aliye mnyenyekevu, mwimbaji aliyenyekevu ndiye nitakayemwangalia, ndiye nitakayemuona, ndiye mbingu zitakayefunua macho yake kumtazama mtu huyo. Maana usipoondoka kama huyo, hauingii katika ufalme. Mtu huyo ndiye nitakayemwangalia. Kwa hiyo tamani kuwa mwinjilisti uliye mnyenyekevu, tamani kuwa mwalimu uliye mnyenyekevu, tamani kuwa mchungaji, tamani kuwa mwimbaji uliye na unyenyekevu, uliyeshuka, uliyepondeka. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Huyu ndio mtu anayemtaka Mungu. Anasema hivi, mwanadamu, mwanadamu, sikiliza hii, sikiliza hii, mwanadamu, mwanadamu, nimekuonyesha yaliyo mema, yaliyo mema, yaliyo mema nimekuonyesha. Ila mimi sasa nataka nini kwako? Soma Mika 6:8. Ila mimi nataka nini kwako? Mimi nishakuonyesha yaliyo mema. Nimekupa huduma, nimekupa kipawa, nimekupa karama. Ninachotaka nini kwako? Hilo ni somo jingine, lakini sasa tusome kipengele ninachokizungumza sasa hivi. Nataka nini kwako? Nataka nini kwako?
Katika jina la Yesu. Mika 6:8 maandiko yanasema, ee mwanadamu, yeye amekuonyesha yaliyo mema, na Bwana anataka nini kwako ila kutenda haki na kupenda rehema na kwenda kwa unyenyekevu na Mungu wako.
Mwanadamu, yeye amekuonyesha yaliyo mema, na Bwana anataka nini kwako? Kutenda haki, kupenda rehema na kwenda na Mungu wako. Mtu huyu nitakayemwangalia, kwa sababu huyo nitakayemtaka, anaye nyenyekea, anayeenda kwa unyenyekevu na Mungu wake. Anasema nimekuonyesha tayari, ushajua njia za kujua za kufikia huduma yako hii, ushajua tekniki za kuimba vizuri ni zipi, Ushaambiwa principle au kanuni za kuwa mhubiri, ushaambiwa. Lakini sasa Bwana anataka nini kwako? Cha tatu ni kwenda kwa unyenyekevu na Mungu wako. Lakini ukiangalia hapo ni somo lingine, nitakwambia kutenda haki, kupenda rehema. Na ukiangalia sifa zote tatu ni sifa alizonazo mtoto. Mtoto anapenda kujishusha. Mtoto anapenda ni automatic, kwa sababu ni mtoto, ni mwenye haki, hana huruma. Sio naye amemkuta, yamemkuta, salisema, salisema, yamemkuta, alafu nataka uingie katika ufalme wa Mungu. Kumbe na kisasi. Na nimekusamehe, lakini naye akimkuta yaliyomkuta wewe akakusema, aone sasa. Saidiwa rais, huyo ndiye nitakayemwangalia. Nilikwambia mwenye haki, nilikwambia maandiko mengine. Anasema jicho la Bwana huangalia huzunguka duniani mote, ili aonyeshe mwenye nguvu kwa yule aliyekamilika moyo kuelekea kwake. Ila tuache unyenyekevu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Huyu ndiye mtu atakayeangaliwa. Mbingu zitageuza. Uliapo utasikiwa. Uombapo utasikiwa. Uwe ukiwapo na shida, Bwana atakuwa, sababu anajua wewe ni mtoto kwake. Bwana asifiwe. Lakini ukilikuwa ukijiinua, anasema mkubwa ananiweza. Hata mtoto nyumbani akishaanza kupata mabega, mzazi anakuambia ananiweza. Ndio maana wakatoa msemo, mkaidi afaidi mpaka siku ya nini? Mtoto yoyote alikuwa mkaidi, alikuwa na kiburi, mzazi anamwacha pembeni na ame. Kwa hiyo ukiwa na mabega kwenye huduma na mabega, Mungu anasema anajiweza. Na ndio maana kanuni ni zile zile. Nihubiri vizuri mpaka dunia nzima iseme, hata kama najua kupangilia maandiko, lakini kanuni za Mungu ni zile zile, lazima nishike. Sasa pengine hatuzungumzi, ni siri tu, ni siri. Lakini mambo haya yanaonyesha ukipewa huduma uhubiri kanisani sio ni rahisi. Mambo haya na nilikwambia mengine utashtuka. Si ndio? Au nikwambie leo kimoja? Nikwambie. Nikwambie leo? Ndio. Nataka nikwambie. Nikwambie mimi sijalala siku nzima na utaamini na leo niko hivi. Nikwambie sijalala usiku kucha. Nakimbia. Alafu na silali kuja kuhubiri unyenyekevu. Nataka nikasema sasa nitafute ile ujumbe fulani la kutafuta kula. Yaani wewe, lakini kanuni ile ile, upewe ujumbe huu, upewe ujumbe huu, lazima umtafute Mungu. Maana mtu huyo Mungu ndiye atakayemwangalia, aliyepondeka, aliye mnyonge. Aseme bila wewe siwezi. Ya pili. Andika sababu ya pili. Sababu ya pili. Kwa nini tuwe wanyenyekevu? Kwa sababu unyenyekevu huleta heshima. Unyenyekevu huleta heshima. Najua mimi siwezi. Kashaniambia ni haiwezekani. Nitapambana naye. Subirie na muone. Subirie. Biblia inasema mtu kujitenga na ugomvi ni heshima kwake. Ushawahi kusoma andiko hilo? Takatafute Mithali, sikwambii leo. Sisi Amesema na nitamtafuta, aini 18 zangu. Nakwambia nitam. Lakini aliye nyenyekevu, nyenyekevu huleta heshima. Soma hapo Mithali sura ya 18 na mstari wa 12.
Yesu Mithali 18 na mstari wa 12. Kabla ya uharibifu moyo wa mwanadamu hujivuna,
Kabla ya uharibifu, mtu anapotaka kuharibika kwenye cheo alicho nacho, kwenye kitu fulani, kwanza moyo hujivuna, alafu
na kabla ya heshima hutangulia unyenyekevu.
kabla ya heshima hutangulia unyenyekevu. Kabla ya kuheshimishwa utakutana kitu. Kama mtumishi ndio hivi, mbona huyu kanisema vibaya, mbona huyu kanitamkia kitu cha ajabu, mpaka namsikiliza nasema kweli kweli, mbona mtoto mdogo ananiambia kitu kama hiki? Kwa sababu kabla ya hiyo heshima kinachotangulia ni unyenyekevu. Ukitaka heshima, usijipeleke kwenye heshima, kwanza utangulia nini? Unyenyekevu ndio unaoleta heshima. Heshima, unyenyekevu. Yaani unafurahi ukienda sehemu nyingine, watu wakiniambia wakiniambia watu jamaa fulani ndio vizuri kwanza kuliko watu wakutazamia mtu mkubwa alafu kwenda kufanya maneno. Ni bora watu wakuone mtu, lakini siku ukifanya kitu waone this is somebody else, huyu ni mtu mwingine. Kweli kwa mimi kanisani, mimi mwinjilisti, ni title. Na ndio vinavyowashinda, vinavyofanya sasa watu kutokuendelea mbele kwenye viwango vya Mungu alivyowapangia. Watu wanapenda vyeo. I am a doctor. Alisemaga Mzee Skolola. Akisema mtu aseme I am a doctor of theology, mimi ni doctor na PhD ya elimu ya Biblia, nimesoma nini nini na nini na nini na nini, mimi hivi nimehitimu, nina kanisa la watu 50,000. Anasema mambo haya hayasudi kumtetemesha shetani. Anapenda akisema mimi nina wajibu fulani, mimi hivi, mimi hivi. Unyenyekevu huleta heshima. Sifa nzuri hata kama usipojisemea zitakufuata nyuma. Bwana asifiwe. Kama unazo zitakufuata wewe. Nyenyekea. Wengine wanaona yule fulani, mimi napigwa simu na ndugu zangu, wewe uenda wapi kuhubiri? Siku ya mtumishi wa Mungu, mimi kwa sipendi kutembea. Kutembea tembea, siku kwenda kwenye makanisa kuhubiri. Bado. Na bado kwa nini najua? Kwa nini sitaki? So bado kwa maana sitaki kwa sababu. Jamani kwanza Bwana asifiwe. Mchungaji atakuja ndo wapi kule? Mkono wapi? Tukaenda kule kana kaenda. Kilo Kisembule. Kisembule. Tukaenda kule. Unajua yule mchungaji anasema unajua, baada ya kuhubiri anasema mnajua, yaani mimi nilipoona vijana nilijua lile jopo alikuja nalo mchungaji kuja kunitembelea tu, atamtuma mtu mmoja wapo aje kuhubiri huko. Sasa nilipoona vijana sasa, yaani lakini kilichozaliwa pale zaka anajua. Sasa kule kuna Agnes. Agnes mimi tumeishi naye nyumbani. Kwa hiyo anaponitazama, unajua mtu yule tunasema anakuja kwa nini kwao. Ndio kutazama tu, kijana wetu nyumbani naye. Sasa yeye kumbe akaweka moyoni. Nilipo tuliporudi, anapiga nyumbani, huyu ndio Elisha. Yule yule. Mbona imekuwaje? Imekuwaje? Yule sema kabla ya heshima ni nini? Nyingine achana nazo na azilete, yaani usizichukulie kama ni zako. Bwana asifiwe. Ndio siri ya kwa nini mkubwa. Kwa siri ya kwa nini mkubwa. Nyingine unazisikiliza, Bwana asifiwe. Yohana anasema hivi, Yohana alipomwona Yesu akasema, sikiliza, Ufanye nini? Nipungue. Nasoma hapo Yohana sura ya ngapi? Sura ya pili ya tatu hapo naona. Mimi yule ndio niko wazi. Yesu ainuke. Mimi nifanye nini? Kabla ya heshima unatangulia unyenyekevu. Kumbe aliyesema hivyo Yesu mbele ya safari akisemaje? Anaambia wanafunzi, nyinyi mnamjua aliye mkuu. Sikiliza. Yaani Yohana akajishusha kiasi kwa mimi sistahili hata kulegeza kidamu ya zile kamba za viatu vya Yesu, sistahili. Muone. Kwanza mimi sistahili, siwezi stahili hata kukubatiza. Yesu anasema lazima wewe unibatize ili nitimize sheria yote. Lakini Yohana, mimi sistahili. Yesu kwa kinywa chake hajawahi kutokea duniani mtu kuzungumzwa hivi, anawaambia wanafunzi, mnamjua aliye mkuu, aliye mkubwa katika wanadamu, hajawahi kutokea aliye mtu kama nani? Yohana Mbatizaji. Katika watu waliozaliwa na nini? Ukimwacha Yesu anasema umeona Yohana, lakini Yohana mwenyewe anakuambia mimi sina budi kufanya nini ila yeye azidi. Lakini Yesu anawaambia wanafunzi, mmeenda kuangalia nani? Unyasi ukitikiswa na upepo. Nawaambia hakuna katika uzao wa mwanamke aliye mkuu kama nani? Yohana Mbatizaji. Lakini Yohana Mbatizaji anasema sikiliza, mimi sina budi chenjele, yeah. Unataka unyanyuke juu. Kabla ya heshima unyenyekevu. Bwana asifiwe. Vidungu eh? Sisi kuna vidungu. Tunataka tukue, kabla ya heshima unyenyekevu. Kabla ya kuimba vizuri, sikiza nikwambie, mnamwangalia pale Boaz Duncan. Lakini nikupe kidogo siri ambayo mimi naijua sasa. Yule Boaz Duncan pale yupo wiki nzima, yupo kwenye kitabu. Pale katoka Kenya. Alikuwa kwenye maombi miezi mitatu. Na kaja anasema nimekuja pia na kwa sababu ni huduma yangu naombea mkutano. Kwa hiyo pale unapoona anasimama kula kwake ni akifika usiku kidogo na anapewa sio nini asali asali kamaliza mchana ahadi. Ndio yule mnamuona pale anaimba. Na mimi nitakuja kuimba kama yule. Kama lazima utangulie unyenyekevu. Unaona watu wanapochuchumilia ufalme wa Mungu. Wiki nzima hali ana nini? Lakini akiimba ili huduma ionekane na matokeo, si ni ile tu. Mtu huyu ndiye nitakayemwangalia aliye mnyonge. Haijalishi nimepiga hatua step, stamina yangu kwa Mungu nitakuwa niiongeze kadri ninapokuwa step zaidi niongeze. Bwana asifiwe. Ya tatu. Ya tatu. Sababu ya tatu ndio kumaliza. Tuongea sababu nne tu. Sababu ya tatu, unyenyekevu huleta kuhudumiana na neema. Hapo nimetoa sababu na pointi mbili nimeziunganisha. Unyenyekevu huleta kuhudumiana na neema. Unyenyekevu huleta kuhudumiana na neema. Kile nikwambie, kuna mambo ya kanisa hatuwezi kuhudumiana, ni kwa sababu ya kujiinua, kwa sababu ya viburi. Lakini tukinyenyekea, sikiliza, atakaposimama Zaka, Zaka atanihudumia mimi, mimi nitamhudumia Zaka, kwa sababu wote tumejivika unyenyekevu. Lakini mmoja wetu akijiona kwa mimi ni bora kuliko yule, maana yake akisimama wewe ni nani? Bwana asifiwe. Kwenye idara zote, kwenye ngazi ya viongozi wa kanisa, mmoja akisema akijua mimi ndio mimi, ndio mimi, ndio mimi, hakuna kuhudumiana. Maana yake mwingine hautamsikiliza kwa sababu utamsikilizaje wakati wewe ni mkubwa. Lakini katika ufalme wa Mungu tunatakiwa wote kama watoto wadogo, hata kama kuna kiongozi mmoja hapo mbele, lakini wote tuwe na unyenyekevu. Haijalishi ni mkubwa ni Mdogo, ni mzee, ni shemasi, ni mtoto mdogo wa Sunday school, ni mwimbaji, wote kama kanisa tumebebeshwa unyenyekevu ili tuhudumiane, ili tupendane, ili tumuone mwenzako ni bora. Soma hapa, soma hapa, soma hapa, soma. Petro wa kwanza 5:5 5, Petro wa kwanza 5.
Katika jina la Yesu. Waraka wa kwanza Petro 5:6. Biblia inasema, basi nyenyekeeni chini ya mkono wa Mungu ulio hodari.
No, soma mstari wa 5 kwanza. Wewe mstari wa soma mstari wa 6.
Nianze 5:5.
5 5 6.
Inasema hivi, Petro wa kwanza 5:5. Vivyo hivyo ninyi vijana watiini wazee, naam ninyi nyote jifungeni unyenyekevu.
Vivyo hivyo ninyi vijana watiini wazee. Nataka hapo. Malizia.
Nitarudia. Vivyo hivyo ninyi vijana watiini wazee, naam ninyi nyote jifungeni unyenyekevu, mpate kuhudumiana, kwa sababu Mungu huwapinga wenye kiburi, lakini huwapa wanyenyekevu neema.
Neema. Alafu ndio mzee basi akasema ninyi vijana watiini wazee. Akasema nikiishia hapa mzee atajipa nini? Atajipa sifa kwamba wewe ushaamua unitii mimi wewe. Ushaamua unitii Biblia nini? Na hata kwenye neno la enyi watoto akuishia hapo, akazungumza na nyinyi wakina baba msiwachokoze nani, ili tuwe draw draw, nipige nikupige. Haleluya. Akasema nyinyi vijana watiini wazee. Angeishia hapo, kila mtu angenuka. Umeambiwaje? Nitii. Kwa hiyo akaniambia wewe umeamua nitii, na wewe na umeamua ujifunze unyenyekevu. Bwana asifiwe. Anasema nini vijana watiini wazee, lakini wote jifungeni unyenyekevu ili mpate kuhudumiana. Hakuna kuhudumiana pasipo na unyenyekevu. Lakini vijana, lakini wazee, lakini watoto wakijifunga unyenyekevu, mtahudumiana, mtahudumiana katika kanisa. Maana Mungu huwapinga wenye kiburi, bali huwapa wanyenyekevu neema. Neema ipo, kibali kipo kwa wanaonyenyekea mbele za Bwana. Haleluya. Huwapa wanyenyekevu neema. Kuna nafasi imewekwa pembeni, lakini namsubiri nani? Aliye mnyenyekevu. Maana aliye mnyenyekevu iko neema, iko nafasi ya upendeleo kule, imewekwa tu, imewekwa pembeni, imekaa inamsubiri aliye mnyonge, aliyenyenyekea, ili apokee baraka, ili apokee uzima. Maana Mungu huwapa wanyenyekevu neema, hawapi wenye kiburi, huwapa wanyenyekevu neema. Neema ipo tu, nyenyekea, nyenyekea chini ya mkono wa Bwana. Anasema hivi kwenye mstari wa 6, anasema basi sasa, kwa sababu Mungu huwapa wanyenyekevu neema, unyenyekevu wa neema, si wazee, si vijana, si watoto. Unaweza ukamwona tu mtoto ukamdharau, ukaona si kitu, lakini akiwa mnyenyekevu ana neema ya Mungu itakayomfanya asimame siku moja ushangae, hata mimi nilikuwa mdogo, lakini sasa ni kijana. Lakini Mungu anatoa neema, anatoa neema kwa mnyenyekevu. Mnyenyekevu. Haijalishi unajua haujui, unajua maandiko sana haujui, lakini ukijifunga unyenyekevu mtapata kuhudumiana. Leo hakuna kuhudumiana. Leo makanisa, kila na kanisa, huyu mkubwa, huyu nini, kila mchungaji mimi nafaa hivi. Kwa hiyo wote baada ya kujifunga kwenye unyenyekevu, tumejifunga kwenye kamba ya kiburi. Mimi najua na mimi najua, mimi mkubwa na mimi mkubwa, mimi hivi na mimi hivi. Lakini Bwana huwapa wanyenyekevu neema. Wangapi wanataka neema ya Bwana? Wangapi wanataka neema ya Bwana? Wangapi wanataka neema ya Bwana? Maana Bwana huwapa wanyenyekevu neema. Neema ipo kwa wanyenyekevu ambao wako tayari kushuka, kuomba msamaha, kusema nisamehe, nimekosa, kuachilia hata kama tayari amekwazwa yeye, amesemwa kosa sio lake, lakini yuko tayari kuachilia. Maana Bwana huwapa wanyenyekevu neema. Neema. Ili siku ukija kuwa katika nafasi ya ukubwa, usimdharau Akisimama mbele Elia. Angalia mhubiri wetu nani? Elia. Sasa leo kanisani wamesha watu wa kutuhubiria, wamesha watu wa kutuhubiria, wamesha watu wa kutuhubiria. Kwa sababu iko neema kwa wanyenyekea. Mungu anasema ila kunyanyua chochote, kama anaweza kunyanyua mawe, sembuse mtu, hata kama ni mtoto. Mungu apanyekevu neema. Siku moja Temeke, sema mtumishi mmoja kutoka mapolini. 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 Kazeka kababa kamoja. Kabisa sasa Temeke mchezo ya kutana majiant mafundisho yanaojua kufundisha akisema watu anakuja mtu anasema pale, jamani semina hii tunafundisha, nitafundisha maombi. Watu wanaangaliana, maombi. Hapo kuna kitu kweli? Maombi. Ni maombi. Watu hapa kweli leo hii semina mchungaji itapata watu. Ni maombi. Kuna maombi aina ngapi? Maombi aina fulani 7. Kuna maombi sio ya mshale, yale maombi mengine ambayo unapata tatizo moja hapo hapo unasema linatokea. Lakini maombi sasa tukaanza kuongea, watu wakaanza kutarukia, lakini sikiza nikwambie, ile semina, ile siku yetu ya semina, kesho yake walijaa mara mbili zaidi ya watu. Kwa sababu gani? Kwa sababu gani? Mungu huwapa wanyenyekevu neema. Neema. Kile unachokona kidogo kidogo hiki nishakizoea kukisikia. Mtu akisema nafundisha upendo au si nini? Sikiliza kwa makini. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kumbe ni giant baba hilo. Ninaomba usisikie. Niliposema watu wote mmetekwa mjini. Naomba kunasikiza mbona kitu kama nakisikia kile kile, lakini mbona kama kina utofauti. Nishafika kusikia habari za maombi, lakini mbona kuna kitu tofauti? Dada yangu ananiambia mimi nikataka nipuuze, nani kaua wewe? Msikilize vizuri huyo baba, msikilize. Maana Bwana huwapa wanyenyekevu neema. Sikilize vizuri. Watu wanaanza kuambia wewe, kuna msomi, kuna kazi, twendeni jamani. Watu sikiza, heshima itakufuata tu. Iweza kabla ya heshima utakuja nini? Yaani vingine huna haja kujini. Kwani unajui mimi nani? Mimi ni mwinjilisti, achana naye. Akikudharau, akikuona wewe sogea, achana naye. Bwana asifiwe. Kwa sababu kabla ya heshima utakuja nini? Wewe nyenyekea kwanza, unahesabuje? Mimi kijana mdogo sijui haya. Mbele ya safari. Mwita. Watu walijaa kwa sababu kulikuwa na nguvu za Mungu. Mimi nimeona watu tofauti tofauti kidogo. Bwana asifiwe. Na ndio asili ya watu fulani wanaomba waombaji waombaji. Mwingine ukimwangalia tu unaona huyu ni malaika au sio, au ni mtu au nini. Lakini simama sauti kwa sababu inaomba mtu siku 40 siku ngapi, anaweza kaja hapa akasema naombea kanisa la El Shaddai, anakuja anaweka kambi siku 40 anaombea kanisa la El Shaddai. Alafu nataka muwe sawa. Nakaa tu yeye kanisa la kanisa limuhusu, anakuja na akae hapa aweke kambi kwa ajili yako wewe ya kanisa lako. Lakini ukimwona akisimama madhabahuni, mtumishi wa Mungu, sauti yeye hana. Tena kusikia kwa sasa, haleluya. Sauti hizi, lakini sikiliza sauti, kitu kinachotoka nyuma ya hiyo sauti. Maana Mungu huwapinga wanyenyekevu, bali huwapa wanyenyekevu neema. Haleluya. Mpate kuhudumiana. Tumalizie hapo. Sababu ya nne. Sababu ya nne. Sababu ya nne. Mwambie mwenzako vitu vingine. Sasa tuandika tu, vitu vingine au shida nyingine hazitoki. Hazitoki wala ziondoki pasipo na unyenyekevu. Yaani shida nyingine maadamu huko duniani hazitoki. Kama unyenyekevu hakuna, kuna baadhi ya shida kutoka, yani kama vile ruba na wewe zipo hivi nyuma yako, kile ukienda inakufuata, hii imekung'ang'ania. Kama kwa nini tuna unyenyekevu? Kwa sababu shida nyingine au matatizo mengine hayatoki pasipo na nini? Na unyenyekevu. Na unyenyekevu. Mimi naacha kanisa lile kwa sababu wamenisema sana, wamenisema sana, nakimbilia pengine. Ukienda huko nako unakutana maneno yale yale.
Shida nyingine hazitoki, nakwambia kila sehemu, kwa sababu huku duniani anakimbia hapa, wana mdomo sana, naenda ukienda huko unakaa utapokelewa siku mbili tatu, unaona huko na mbona afadhali ya kule. Yaani shida nyingine, yaani tu kujisema jamani, ndio wanadamu, yaani hivyo. Nje hapo unajua wale mimi wananichukia sana, hawapendi maendeleo yangu. Nenda sehemu wanapenda maendeleo yako, utaona nimekanyaga, nimeruka nini mkojo, nimekanyaga maji. Yaani nyingine sikiliza, wacha mimi niepushe bawa langu tu huyo. Kwa sababu maadamu ya mwanadamu haishi. Mtu mwingine anasema bila sababu, hata kusema tu. Yaani kuna watu sasa tukaambia tukisema sifa za mtu, kuna mtu mwingine, yaani sikia saa nyingine ukienda ndio ujue mwanadamu alivyo. Kuna saa nyingine hujaongea neno, hujasema chochote, mtu mwingine aenda akakuchukia pasi, yaani mimi basi damu zetu sijaendana. Sasa mimi ni damu zetu sijaendana jamani, na mimi hai damu ndio utakimbia. Ndio watu walivyo. Damu haziendani. Wewe kwa nini unachukia wewe? Ah, basi tu. Hana sababu. Nimekukosea, nimekusema, bwana yeye. Mimi akinipita nisikie kichefuchefu. Jamani, kichefuchefu kimetokea wapi? Ndio watu walivyo. Kwa hiyo kama hakuna unyenyekevu, shida nyingine, kile unapotaka kukimbilia wewe zina nini? Zina wewe. Yaani kwa hiyo kikubwa nini ni kunyenye. Tusome hapo, tusome. Tusome hapo, soma Mwanzo. Mwanzo sura ya 16. Mwanzo sura ya 16. Mwanzo sura ya 16. Sikiza kwambie, utaanza kutaanza mstari wa 7. Soma hapa. Anaitwa Hajiri. Huyu Hajiri baada ya Ibrahim na Sarai, hapo kabla hajaitwa, baada ya Abraham na Sarai. Yaani hapa kabla hajabadilishwa majina na Mungu kuitwa Ibrahim na Sara. Sara akavumilia, akaona uzee huu mimi sina mtoto. Yeye mwenyewe tu. Mume wangu, mchukue mjakazi awe mkeo. Ibrahim, Abraham akasema sawa, si umesema mwenyewe. Akamchukua Hajiri akawa mkeo. Sasa Hajiri baada ya kupata ujauzito, Biblia inasema Sara au Sarai akaonekana duni machoni pa nani? Pa Hajiri. Yaani wewe mjakazi unikaribishe nyumbani tu tayari kila ushakuwa mama mwenye nyumba. Yaani na shida. Sara, niache. Sara kaangalia Sara yako hapa. Hapa hapa nani? Nataka nini? Nataka embe. Anatuma kwa nani? Anamtuma Sarai. Mimi ndio mke halali wa Bwana Ibrahim, kweli wewe unataka unaniagiza na kunituma juu? Sara akaenda kwa Ibrahim, Ibrahim akasema, hey, Mungu atuhukumu mimi na wewe. Kosa kalifanya mwenyewe. Mimi Mungu sasa atuhukumu kati yangu mimi na wewe. I say huyu mjakazi sasa naona hapa akaambia, nimesoma nimesema nimempenda Abraham, alikuwa na kaprinciple fulani ka kiume, ka wanaume. Akasema yaani mwana wa mama na kina mama, huyo siku katika mkono wako mfanyie unavyotaka. Yaani kajitoa pembeni, wewe mfanyie unavyotaka, wewe si ndio umetaka mwenyewe, mfanyie unavyotaka. Aha. Sasa Sarai kapewa rungu. Upewa rungu Sarai. Tesa. Nimekwambia shida nyingine hazitoki. Tesa Sarai. Tesa, akamtesa Hajiri. Aje akaona hii na mimba yangu cha kufia ni nini? Nduki. Kama watu wanakimbia, nimeingia nimeshapopolewa na maneno, ni nduki cha kufia ni nini? Utafute sehemu nyingine. Sasa angalia hapa jibu alilopewa nani? Hajiri. Soma mstari wa kwanza, mstari wa 7. Sasa wakati anakimbia, anamkimbia nani? Sarai kwa sababu ya mateso. Sikiza jibu.
Wa 7. Maandiko anasema malaika wa Bwana akamwona kwenye chemchemi ya maji katika jangwa,
Malaika wa Bwana sasa anamwona Hajiri yupo katika chemchemi jangwani na mimba yake.
chemchemi iliyoko katika njia ya kuendea Shuri. Akamwambia Hajiri, wewe mjakazi wa Sarai, unatoka wapi nawe unakwenda wapi?
Akamwambia Hajiri, wewe mjakazi wa Sarai, unatoka wapi na unakwenda wapi?
Akanena,
Subiri, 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 subiri. Unatoka wapi? Sarai. Nakwambiaje? Mtu wa El Shaddai, unataka kuhama hapa, unatoka hapa unaenda wapi? Unataka kuhama kwa ajili ya maneno, unatoka hapa unakwenda wapi wewe? Hajiri, Hajiri. Jibu anasemaje?
Akanena, nakimbia mimi kutoka mbele ya bibi yangu Sarai.
Akanena. Alitetea kwanza, alikuwa mdogo mpaka anamuita Sarai bibi. Tokea gani? Bibi yangu mateso yamezidi hapa, vifurushi vyangu na mimba yangu, namkimbia nani? Bibi yangu Sarai. Jibu lipo, sikiza jibu.
9. Malaika wa Bwana akamwambia,
Malaika wa Bwana akamwambia
rudi kwa bibi yako ukanyenyekee.
kidogo kidogo kidogo. Yaani ungekuwa kwamba jibu wewe malaika wa Bwana. Yaani mimi nakimbia mateso. Alafu naambia wewe umetoka wapi unaenda wapi sasa? Rudi kwa sababu suluhisho matatizo mengine hayakimbiwi, rudi ukanyenyekee mbele ya bibi yako Sarai, yamekupata hayo kwa sababu uliinuka kwa kiburi. Sasa jibu, kanyenyekee. Unaenda wapi? Unaenda wapi? Wewe malaika. Unajua kuna vitu vingine Biblia inafurahisha kuliko hata tamthilia unazoangalia. Basi amkaje kwenye uwepo wa Mungu kutafakari mambo. Utaona vituko vingine. Kuna vituko nilikuhadisia kwenye Biblia. Yaani kama unacheka sasa hivyo, huyu naye alikuwa anawaza kitu gani? Yaani wewe nishamkimbia bibi yangu. Leo hii nipo zangu wapi? Jangwani. Naambia sikiliza wewe, Haji, rudi. Si umejiinua? Wewe mwenyewe ulijiinua. Sarai kakukomesha. Unataka ukimbie. Rudi. Na watu wengine hivyo kwenye kanisa hivyo. Matatizo wanaanzisha wao kwenye kanisa. Yakimkuta mimi nakimbia. Lakini ukiangalia ukisikiliza nani kisa alianza mwenyewe. Sasa usikimbie wapi? Rudi hapa hapa. Tunyenyekee hapa hapa tuhudumiane. Bwana asifiwe. Haleluya. Haya, jambo la kuzingatia ni hii, tuinuke, tunasoma kusoma jambo la kuzingatia pamoja. Tusome sasa suluhisho wa Filipi. Jambo la kuzingatia hili. La kuzingatia Wafilipi sura ya pili. Wafilipi 2 soma mstari wa 3. Alafu tutaingia kwenye mstari wa 5.
Tasoma katika jina la Yesu. Wafilipi 2:3 nasema, msitende neno lolote kwa kushindana wala kwa majivuno, bali kwa unyenyekevu kila mtu na mwenzie.
Msitende neno lolote kwa kushindana wala kwa majivuno, bali kwa unyenyekevu. Basi anza subiri. Umesoma 2:3a. Sasa luka mstari wa 5.
5.
Sasa subiri kwa ni tafsiri. Usitende na watu wa nini? Kwa kushindana wala nini? Kwa majivuno. Bali mambo yote watende kwa nini? Unyenyekevu. Tuatende mambo yote kwa nini? Unyenyekevu. Tusome sasa mstari wa 5.
5. Iweni na nia hiyo hiyo ndani yenu
Sikiliza sasa. Kitakachokusaidia. Anasema iweni na nia hiyo hiyo. Yaani nyenyekevu, yaani iwe nia, yaani iwe hiyo hiyo. Kufa kupona, nia hiyo hiyo. Tuendelee. Iliyoko ndani ya Kristo Yesu potea.
ambayo ilikuwepo pia ndani ya Kristo Yesu.
Yaani hiyo nia inayokufundisha sasa hivi, mpaka kwambia usipokuwa hivyo uingie kwenye ufalme wa Mungu. Hiyo nia ilikuwa ndani ya Kristo Yesu mwenyewe. Yaani kiongozi wetu nia yake naye ilikuwa hiyo hiyo, ambaye alikuwa nini?
Yeye mwanzo alikuwa yuna namna ya Mungu.
Yaani yeye mwanzo alikuwa na namna ya Mungu. Sikiza kwa mimi, nimekwambia kabla ya heshima utangulia unyenyekevu. Alikuwa namna, alikuwa kwenye same position, alikuwa kwenye utukufu na baba yake katika enzi ya mbinguni. Anasema ambaye alikuwa yuna akaona si kitu. Jamaa, sasa wewe kama Yesu alikuwa kwenye position moja akaona si kitu cha kushikamana nacho. Wewe tu jamani, ka ushemasi unashikamana nacho. Ka kuimba hapo tu iye ndio unajiona wewe bora kuliko wengine. Yesu anasema yeye mwenyewe alikuwa akiona hakuna kitu cha kushikamana nacho. Akafanyaje? Usizime mtumishi, maana tunaenda pamoja hapa tunamaliza. Twende. Sisi sasa.
Anasema naye hakuona kule kuwa sawa na Mungu ni kitu cha kushikamana nacho, bali alijifanya kuwa hana utukufu, akatwaa namna ya mtumwa, akawa na mfano wa mwanadamu.
Si kitu cha kushikamana.
Tena alipoonekana na umbo kama mwanadamu,
Tena alipoonekana umbo kama mwanadamu, yani akajiona akajifanya hana utukufu. Yani Yesu ni Mungu kwa nani? Kwa yani sio kitu cha akajifanya kuwa kama mtumwa. Tena anasema alipovalishwa lile umbo la mwanadamu lile, alipokuwa na umbo la mwanadamu, anasema akafanya nini?
akajinyenyekeza,
Akajinyenyekeza. Alipoona nishakuwa mimi, nishakuwa ubinadamu, akajinyenyekeza hata
akawa mtii hata mauti.
akawa mtii hata mauti. Bwana Yesu kielelezo chetu. Alipoona ana umbo kama mwanadamu, kama lako na langu, nia yake sema mimi nilikuwa kwenye position mbinguni, akaona sio cha kushikamana nacho. Alipo tena akachukua namna ya utumwa. Ukimwona Yesu yuko duniani, alafu mtu akwambie huyu ni mkuu wa uzima, huyu ni mtakatifu wa Mungu, huyu ni Mungu, ungesema wewe. Na ndio maana hata Mafarisayo hakumuelewa, wewe unajifanya kuwa Mungu wewe nani? Kwa sababu alimwangalia alivyokuwa, mashavu yameingia ndani, asemaga mzee Kulola. Alafu anakuambia mimi ni mwana, mnanisikia, mimi ni mwana, nimetoka huko kwa baba yangu, hakuna aliyemwona baba ila mimi, nilikuwa katika kifuani kwake. Unasema nini? Unasema nini wewe? Unasema nini wewe na mashavu kako iko wewe unasema ulikuwa kwenye kifua cha baba cha Mungu? Si rahisi kuelewa. Lakini sema alipoonekana ana umbo kama la mwanadamu, akajinyenyekeza akawa mtii mpaka mauti. Sasa kabla ya heshima utangulia unyenyekevu. Anasema aliponyenyekeza. Kwa hiyo mstari unaofuatia anasema Mungu akamwadhimisha mno, akamkirimia jina lipitalo kila jina, ili pia kwa jina la Yesu kila goti lifanye nini? Lipigwe, na kila ulimi ukiri Yesu Kristo ni Bwana, kwa utukufu wa Mungu Baba. Lakini siri ya kuadhimishwa mno ni alinyenyekea. Tusimame juu, alinyenyekea. Kwa maombi machache sana. Wako watu yaani yeye kwa kweli akikwazika kuachilia, labda mtafute sio kitu gani mtoe kwenye moyo. Yaani akilishika jambo akisikia lina yaani yeye kisasi, ana uchungu ndani, najiona kabisa kwamba haiwezekani, haiwezekani, lazima nishindane, lazima nishindane. Mwingine kusamehe kwake ni kugumu, anasema isipokuwa hivyo sasa, maanake kamwe hautaingia katika ufalme wa nani? Wa Mungu. Na Yesu anarudi na kusudi letu tuingie mbinguni. Basi tusimame tuje mbele, tuje mbele. Unajua nataka mimi maombi. Bwana nione, anisimamie, aniinue, anitie nguvu katika hali hii, katika masengenyo haya, katika dharau hizi, katika kudharauliwa huku, nimuone Mungu. Unataka maombi, sogea mbele. Wakati muziki mdogo mdogo naimba, sogea mbele, sogea mbele mwenyewe. Umekwazwa, umekwazwa, unataka Mungu akusaidie kuachilia, sogea mbele.
Au nataka Mungu akusaidie kuwa mnyenyekevu? Sogea mbele. Mungu atakusaidia kuwa mnyenyekevu. Unyenyekee. Sogea mama. Mungu akusaidie uwe mnyenyekevu. Bwana akusaidie. Maana hakuna siri nyingine ya ufalme zaidi ya kuwa mnyenyekevu.
Kila saa
Umwamini Bwana kila siku, kila saa, umwaminifu Bwana
kila siku,
kila
kila saa, wewe na wewe mwaminifu, imba kila siku, kila saa, Yesu mwaminifu wewe. Rehema zako ni nyingi kwetu, umwaminifu Bwana. Umesema nasi kwa upendo wako, umwaminifu Bwana, kila siku wewe, kila saa wewe umwaminifu wewe, Yesu kila siku wewe, kila saa wewe, mwaminifu wewe Bwana. Huruma zako ni nyingi sana, oh, mwaminifu wewe Bwana, unatupenda, ndiyo maana unasema nasi, umwaminifu wewe Bwana, kila siku wewe, kila saa kila siku
Haya, tuseme maneno haya. Sema, ee Bwana Yesu, ee Bwana Yesu, niko mbele zako, niko mbele zako, unanijua nilivyo, unanijua nilivyo.
Ee Bwana Yesu, Ee Bwana Yesu, niko mbele zako, niko mbele zako, unalijua nilivyo, unalijua nilivyo.
Natamani kuwa na nia ile ile iliyo ndani yako, ukanyenyekeza hata mauti ya msalaba.
Natamani kuwa na nia ile ile iliyo ndani yako, kanyenyekeze hata mauti ya msalaba.
Nipe unyenyekevu ee Bwana, nipe unyenyekevu ee Bwana, nipe kujishusha hata nikisemwa vibaya, nipe moyo wa msamaha, nipe moyo wa rehema, nipe moyo wa unyenyekevu na Mungu wangu, katika jina la Yesu.
Nipe unyenyekevu ee Bwana, nipe unyenyekevu ee Bwana, nipe kujishusha hata nikisema nikiwa msalaba, nipe moyo wa rehema, nipe moyo wa unyenyekevu na Mungu wangu, katika jina la Yesu.
Tuombe wote kwa pamoja, tuombe. Karosha yake nosha plaka etosekea
Baba Mungu Bwana, asante Bwana,
reklarandorobosi kilia kashanta kalia
huruma zako Bwana, maana umesema nasi Bwana, umetukumbusha tena Bwana,
ile rayato sabalakiantodila ahanda bahuli bakasike tebalabaku.
umetukumbusha neno lako
Kwa jina la Yesu Kristo.
kwa pale unyenyekevu, e Bwana, Mfalme mwema, saidie Bwana kanisa lako, saidie Mungu watoto wako nyakati za mwisho, e Bwana, bila unyenyekevu hatuioni mbingu.
Ee Mungu, ndivyo yapasa kuwa. Watu wako, watu wako watamani Mungu, twatamani kunyenyekea chini ya mkono wako leo,
Saidie Bwana tunyenyekee, tupe roho ya kushuka mbele, tupe roho ya kunyenyekea kwako, tupe roho ya Shuka mbele zako Mfalme Mungu mweza, Mungu uliye hai Mfalme, Mungu uliye mwaminifu, saidie kanisa lako, saidia wamama, saidia vijana, saidia watu wote Bwana.
kunyenyekea chini ya mkono wako leo, kunyenyekea Kwa jina la Yesu Kristo, mnyenyekee muongeze, muongeze kushuka, mpe kupondeka kanisa, mpe kupondeka, mpe kupondeka kwa jina la Yesu.
Tupe neema hii Bwana, tupe roho ya kushuka kwako, ya kunyenyekea Bwana, kama wewe Yesu ulivyonyenyekea hata mauti ya msalaba.
Yesu, mengine utayatoa mwenyewe baada ya watu kunyenyekea. Kwa jina la Yesu Kristo,
Ewe Mungu tusaidie, wewe Mungu tutetee, wewe Mungu tusaidie.
kwa jina la Yesu Kristo,
Ni maombi yetu Bwana mchana wa leo, wasaidie Bwana, tusaidie kanisa lako, tusaidie e Bwana, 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 tusaidie jioni leo, tusaidie Bwana katika nyakati za mwisho, katika nyakati za hatari, tusaidie, tusaidie.
kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ondoa uchungu, ondoa uchungu, ondoa uchungu, ondoa uchungu ndani yake kwa jina la Yesu. Ondoa uchungu ndani, ondoa uchungu ndani, ondoa uchungu ndani. Ondoa, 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 ondoa Yesu, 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 ondoa, ondoa
Weka moyo kunyenyekea kwako, weka moyo kupondeka, weka moyo kushuka, weka moyo kupondeka mbele zako kwa jina lolote, nyakati zote, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
kwa jina ondoa, ondoa, ondoa kwa Yesu, ondoa ndani yake, ondoa ndani yake, mponye, toa, mpige kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Wewe ni Mungu, wewe ni Bwana, wewe ni Mfalme, wewe ni Bwana, wewe ni Mfalme, Mfalme wa falme. Saidie Mungu, saidie Bwana, tusaidie Yesu, tusaidie Mfalme, tusaidie Kristo, tusaidie kanisa lako, tusaidie e Bwana, tusaidie Masia, tusaidie Bwana, tusaidie Jehova, tusaidie Jehova, tusaidie Bwana, tusaidie Yesu, tusaidie Bwana, kama kanisa lako, tusaidie Mfalme, tusaidie Bwana, tusaidie Bwana.
Kifungo kikatike, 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 kifungo, kifungo kikatike, kikatike, kikatike,
Ni nyakati za mwisho, ni nyakati za hatari, ni nyakati za hatari. E Bwana, tuko kwako, tuko kwako Bwana, tusaidie Mfalme, tusaidie Jehova, tusaidie Masia, tusaidie Bwana, tusaidie Bwana, tusaidie Bwana, tusaidie Bwana. Achilia roho ya unyenyekevu, ya kuachilia, ya unyenyekevu, ya kuachilia, ya unyenyekevu, ya kuachilia. Yesu, tusaidie kanisa lako Baba, tusaidie.
Kushinda, kushinda.
Ni maombi yetu mchana wa leo, ni maombi yetu mchana wa leo.
Yesu uliyemsimamisha mtie nguvu tena, muimarishe kwa jina la Yesu.
Tusaidie Mungu, tusaidie Bwana, tusaidie wanao, tusaidie wanao, tusaidie wanao, tusaidie.